The mighty prophet.
You guys, you just joined today, eh?
Yes, mighty prophet.
Nimeweka kwa WhatsApp ya mbinguni.
Yes, mighty prophet.
Inaitwa Heaven Express.
Yes, mighty prophet.
You will be talking to God through me. You know, I talk to Jesus directly. I even send him meme. Eh?
Mm-hmm.
Wewe ndio ulinipea hiyo shamba ya Kamulu because of what you are going through with your marriage.
Yes, mighty prophet.
That is good. But for you, your marriage to be long lasting, uko na nini ingine?
Niko na gari nimenunua.
Uko na gari mpya.
Ndio.
Bring it too, so that I can talk to God for you. And you, that hair should be changed. Hiyo si nywele ya kukua kwa kingdom nayo. You know that, eh? Na wewe pia, this hair should be shaved, eh? Yes, and wear uvae hiyo suti nice. So you guys are using road, eh? Mnatumia pikipiki and all that, eh? It is okay. Be careful on the road. Nunueni bundle ya mbinguni. I will talk to the Almighty. Nyinyi wote sasa tumewaingiza kwa kingdom. And if I see you like this the next time, nitakuwa nimekasirika, nitawatoa kwa list ya mbinguni. Touch! Beba huyo. That one is the chosen one. Tunaingiza ngapi leo? Nini ni baya?
Nasikia tu niko mentally unstable.
It's okay, hiyo is a part of life. Kitu yenye unafaa ufanye ni take it one in a time. One, one with a time. Once upon a time.
One at a time.
Yes, take it one at a time. Waswahili wanasema aste aste, mwendo wa kinyoga.
Tunajua si rahisi ukiwa mentally distorted.
Distorted ndio nini?
Kiakili siko sawa. Yaani na feel niko na a lot on my plate.
Sahani gani? Hizi sagu, hizi sahani zenye nilinunua mpya.
Si sahani kaulo.
Na si nilikuambia uachage kuweka chakula mingi, unaona sasa inakuletea stress.
Si hiyo sahani mamu unafikiria. Yaani niko na a lot of pressure ya life.
Presha yako kwani inasoma ngapi?
Si hiyo pressure. At my age nafaa kuwa na assets, magari, mashamba, makazi, like hivo.
Miaka 23 unafaa ukuwe na chaba gani? Miaka 23 si hata ukiwa na lip gloss na 50 uko sawa. Unafaa ukuwe active, tokea. Wende uoshe hizo matubo. By the time hiyo matubo inashemuka, hiyo ma stress itakuwa imeisha. Jua hiyo kiharufu kia matubo. Kikikuingia ukisimea hivyo, unasahau hizo mashida zako.
Mi sipiki chapati by the way, ni wewe unapika chapo.
Napika aje chapati si mimi niko na mkono ya stew.
Hapana, basi tu vote.
Sawa.
Rock, paper, scissors, shoe. Rock, paper, scissors. Wewe ndio unapika.
Nipe rugio. Mbona unanipea pani ya kupika mayai? Mbona unanipandisha moli? Wacha Pasaka ishe. Wacha Pasaka ishe. Hii utaweka chai ya kokoa, hii ndio utaweka chai ya nylon. Na usioshe hadi ndani. We! Eva, vuja zote. Chukua roho yangu vuja vuja yote.
Haijavunjika sana.
Haijavunjika sana na ninaona. Misumari ya Yesu ndio imekusaidia leo. Wacha Pasaka ishe. Nimekuwekea 110. Umeangusha kibiriti kwa maji. Kama ni hii usikuwe na wasiwasi. Unaona? Hii hata bado ina.
Na kwani hiyo ni laita gani hiyo? Yenye ikianguka kwa maji bado ina survive.
Si ni laita ya Biek.
Yaani Biko ako na lighter na tulikuwa na wewe Sunday chama na uwezi niambia nang'ang'ana huku na vibiriti. Na ninaweza ipata wapi? Juu nitanunua nikitoka hapa.
Hii unaweza ipata Naivas.
Mhm.
Pia unaweza ipata Quickmart.
Mhm.
Pia Carrefour. Hata hizi supermarket zote unaweza pata.
Na pale kwa Thiongo naweza iona.
Hata hapa chini kwa Thiongo unaweza iona. Haya, nenda ukaoge.
Pole.
Wazee wageni wakupate ukiwa msafi.
Napikia watu wangapi stew?
Haya, Auntie Shiro wa Kiambu, Auntie Shiro wa Nyeri, Auntie Shiro wa Thika, Auntie Shiro wa Nyahururu.
Mhm. Na ule wa Mombasa anakuja. Na unajua ile wakati ingine tulipika alisema tumeweka maji mingi hiyo stew.
Ai, na huyu. Wacha nikwambie, watu wanaogeleaga maji vibaya ni watu hawapendi kumaliza 7 glasses a day.
Very true.
Sisi tunatumia hizo 7 glasses but ndani ya githeri.
Nilishonewa na ule mmoria na alitumia karibu mita 2 ya
Wewe!
Wamere, ha Wadro.
Si huyu huyu. Ukile huku weka atia.
Wadro.
Hutusaidiangi kupika kila saa. My nails. Duara, duara, duara.
Wamere. Wamere, mlianza kukua marafiki na Wadro lini? Na si wewe ulimwongelea vibaya venye mtoto wake aliolewa na Muhindi.
Niutumie macho uone sasa mimi ndio rafiki yake, na ukiendelea kutusumbua nitakukalia uso wewe. Hautatusumbua. Sasa Wamere hatakuwa akiongea, ni mimi nitakuwa nikiongea.
Huyu ni sportswoman wangu.
Yes.
Nini imekuleta huku?
Happy Easter.
Easter ya nini? Ni chakula imemleta huku na hata apikangi. Sema kucha zangu zitaharibika.
Neke wala ikia kana kanwa unakaya kaya na sio kwako.
Kwani unaona kama unaweza nifanya nini? Hebu acha kwanza niketi vizuri. Unaona kama unaweza nifanya nini wewe?
Sio kwako huku, si nimekuja kwa my friend.
Nimuinue juu. Niambie tu ngwe, nimuinue juu.
Wamere.
Nimuinue.
Wamere. Ni nini mtume?
Akuinue. Akuinue.
Nikuinue saa hii.
Kwani mumechikana muniingililia Wamere, na nimekuja kukupatia habari njema, nimekuja kukuitia jahe za mtoto na unanikuja unaniingilia.
Jahe ya nini? Jahe ya nini? Jahe tunapikanga huku kwetu. Huyu anakuja kutuambia nini? Aroka huko weka atia.
Sitaki hiyo jamii yenyu. Kama wewe guys, my friend unaweza nifanyia kitu ulinifanyia, I will never forgive you.
Okay, ni nini nilikufanyia Wamere?
I will never forgive you.
Hatukutaki huku wewe.
Okay, todo wewe spokesman, nini nilifanyia Wamere?
Niwe kuuma wewe, nitakubeba.
Niume, mubebe, mubebe.
Hey, dume, dhesa.
Niakue, utoke ama akubebe.
Nikuinue juu. Wewe huwezi nishinda kilo wewe. Naweza kuinua hapa saa hii na hakuna kitu unaweza nifanya.
Muinue.
Tauma.
Na si ninataka
Tauma. Na alikuwa ananiambia ati niambie ule mhindi wangu ape watoto wake kazi. Simpei.
na si nimekuja kujua Wamere, mbona siku hizi anishiki simu?
Uende ukule ndengu huko, huku tunapika nyama, mapochopocho zote ziko hapa.
Wamere, so uliniita kwako uniaibishe.
Unataka akubebe. Mubebe.
Dume.
Mchikanie na huko.
Wamere, kwani ilikuwa muni
Toke.
Dume.
Wamere, si ninatoka.
Na hizi maviatu zake. Shika. Toka toka goka goko.
Yaani Wamere uliniita kwako ukuje uniaibishe.
Toka nje. Dume. Nisirudie tena. Nikuone na huyo rafiki tena.
Wamere.
Nikuone.
Wamere.
Nyathi akaikare kuu, anakuja kukuambia njahe njahe nini?
Wamere.
Eh? Njahe nini?
Wamere.
Mtu asikusumbue. Saa hii mimi nitakuwa nikikuongelelea. Pia ni nani?
Mam, hebu ona kina Wanjeri wameenda vacation tena. Wanakaa poa?
Umeenda wapi huko?
Wako Maldives saa hii.
Hebu nichikie hii chai yangu kidogo.
Wanakaa poa hadi wamematch outfit. Imagine.
Mungu wa vacation ninakuita. Mungu wa two piece nakuita ya Rabi. Mungu wa white sandy beaches nakuita. Nimeshika passport yangu na mkono. Ninatembea aste aste pale, ninaenda kule kwa passport control Yesu. Nimesimama, nimeangalia hiyo kamera ya macho God. Nimeweka dhambi zangu pale kwa passport control Yehova. Ninasema hata mimi wengine wakienda, wengine wakisema take me back, hata mimi nitasema take me back, oh Yesu. Thank you. Nakuomba kwamba utasikia hii maombi yangu ya vacation. Nitembee. Amen.
Hata sisi tutaenda vacation.
Tunaenda wapi na lini?
Mungu ndiye ataamua.
So nianze kutafuta nguo?
Enda umeosha vyombo.
Hapana.
Enda uoshe vyombo.
Sawa.
Unataka Mercedes ya blue kwani ni Demio? Mercedes inatakaga some black or silver for the executiveness. Sawa, call me, I won't call you.
Hapa ndio kwa Mr. Mbugua.
Yeah. Mr. Mbugua Motors, home of motors, nyumbani kwa gari.
Nataka gari. Umeniona?
Eh.
Sitaki gari nitabonda.
Yes.
Nataka gari nitatoshea.
Yes.
Hapo sana kwa kutoshea.
Wewe ni mdogo wewe, hata wewe ni size 8.
Ai!
Juzi nimeuzia mama mwingine ilibidi nimuuzie lori. Hey.
Twende unionyeshe gari.
Twende, let me show you.
Unaona vile nakaa?
Nakuona size 8, size ya noma.
Nimekula vitu zangu. Ndio hiyo.
Ladies first, ladies first.
Thank you, thank you.
Gari huku ni mingi kabisa.
Kabisa.
Na ni kazuri.
Beautiful. Kazuri na kakunywi sana. It's kama 1200.
Unaona ninatoshea vizuri.
Unaona ni kama ka crop top kagari. Executive black ndio hii.
But this is fuel hii ina consume mafuta mingi, Mr. Mbugua.
Oh, Jesus. Nasikia hiyo? Hiyo ni nini? Hiyo ni Serenity. Angalia hiyo kiti. Eh? Hii ni leather adjustable. Ukitaka kulala unalala. Ukitaka kufanya nini? Leather seat. Unajua kuna gari na kuna gari. Unaona sunroof. Unaangalia hivi unaona nani? Unaona nani? Your enemy. Ukiwa kama umeenda kutravel unaangalia hivi chaba yako. Ona speaker. Unasikia burukaka. Burukaga. Unaona kama hii boot. Hii kama umeenda road trip na msee wako ama nani?
Nikabente. Kwani dawa ya balloon ni nini? Ni sindano si nyundo. Inaingia kama mzigo. Now this is the car.
Now this is the car. Hii mashini inaniongelesha, inaniambia inakutaka uinunue. Fuga macho. Tunaenda Naivasha. Ndio sisi hao, ndio sisi hao. Tumepita Kijabe. Kuna baridi. Tumewasha AC. Ije si kuna kifo. Ndani kuna kifo? Hakuna kifo. Moja kwa moja kwa moja hadi kwa viewpoint. Toka nje. Nunua hadi Masai. Shuka, jifuge kwa kiuno. Ingia, rudi kwa gari yako. Kumbuka ulikuwa unataka kwenda haja, toka enda haja, rudi kwa gari yako. Tuteremke chini kwa chini Naivasha. Si ndio ile Naivasha unaiona ndio pale? Elementaita si ndio hiyo umepita? Kuna kitu unanunua pale Elementaita? Hapana, twende. Si umefika Naivasha? Umefika Naivasha na dakika ngapi? 30.
But you see, Mr. Mbugua, I'm on a budget. Budget yangu ni ile.
Wacha nikuchanue. Siri ni Sendwave digital dollar.
Ai.
Ukisave na Sendwave, unarusha pesa yako ndani na digital dollar. Pesa yako inakuwa safe kwa sababu digital dollar ni currency ambayo inapelekana na US dollar. Kwa hivyo haiwezi tigizikwa na hizi mapepo za local currency. Na unajua uzuri ni one digital dollar is equals to 1 US dollar.
Ai.
Kwa hivyo hata ukiona deal mzuri ya gari kama hii, moja kwa moja una withdraw na your local currency.
Instantly.
Instant race ni mimi ninakwambia. Na unajua uzuri sahi una withdraw mahali popote. Unaweza withdraw ukiwa Uganda, Tanzania, Nigeria, hapa Kenya na pia over 100 countries. Mimi mwenyewe mwenye unaona hapa sahi nina drive German machine.
Ai.
Na nilianza hata na $3. Unajua sahii unaweza anza, the only thing ni save $10, uongezewa bonus ya $3, si ndio? Tumia hata kodi yangu ya Mammito.
Ai, Mr. Mbugua na Sendwave ni hapa. Twende uniuzie hii, uone nikikujia ingine very soon.
Mbugua, mimi si mtu wa mdomo, mimi I am a man of action. Na saa hii ninataka kukupea free dollars. Nataka 10 lucky winners. 3 lucky winners na wapee $50. Au wengine wa saba na wapee $20. For free. For free. Kuingia kwa draw ni rahisi. First of all, download app ya Sendwave. Secondly, fund your wallet with at least $10 na utumie code MAMITO. Thirdly, chukua hiyo screenshot, piga hiyo screenshot, nitumie kwa DM, nichague the 10 lucky winners. Na hata wewe pole pole hivi unaweza kuwa na German machine or something. You see, mdogo mdogo na Sendwave unaanza, alafu kidogo kidogo you become a mogul. Jambo.
Hi.
Yes, so my name is Annabelle. I will be your tour guide, and I've done this for 15 years.
Yes, nice to meet you.
So you're in safe hands. Hakuna matata. Yes? Yeah. So we will see a few animals and I will be explaining to you which animals we are trying to see.
Okay.
Yes.
Nice to meet you, Annabelle.
On my farther left, you can see those are impalas. And a male impala has up to 50 female impalas.
Damn.
Yes, and that is only from eating grass. So eat your vegetables. That is southern white rhino. The thing about the birds you are seeing, it is being doing
Pedicure and facial. It's a spa day. It's a spa day for the white rhino.
Wow. Wow. And its ear is just moving.
Umeona?
Is this the endangered species that they...
Yeah. Everything in the world is in danger.
Hi, Mom. Yeah, my money finished and I was wondering if you could please, please, please send me some more for accommodation and food.
Brian, darling, you know I was going to send, but these bank transfers and the delays and the queues, and plus it's going to take 2 business days for you to get the money. Ma'am, you can use Sendwave. Yeah, Sendwave is an app where you can send and receive money in digital dollars. Yeah, digital dollars is a currency pegged to USD. So one digital dollar is equivalent to $1 US. And wallet to wallet transfers are free. Yes, you can use promo code MAMITO and you get bonus for $3 when you fund your wallet at least $10. But I am in Uganda and... Ma'am, hiyo isikusumbue hata ukikuwa Rwanda or Tanzania, pia huko kuna Sendwave and over 100 countries. Hata Brayo hapa anaweza withdraw with local currency.
Mm-hmm.
Yes. Sounds interesting. Let me download the app. Thank you, darling.
Is it safe over here?
Yeah, it's very safe. What? It's nothing. It's nothing. But this place is very... Is that a snake? Is it a snake or something? What is that? Eh?
It's a leaf.
It's a leaf. Oh, God. Yeah, so it's safe. Don't worry.
Are you sure?
Yeah, it's very safe.
Okay, if you say so.
And what is that? What is that?
Hey!
What is that?
Madale the brand. Hapa ndio home manze. Hii ndio hood yangu. Hapa ndio place utanipata anytime. Na maanisha nikipiga blanketi teke, break ya kwanza ni hapa. Hapa ndio ndakunywia hadi breko. Hapa ni Rongai. Masai Mall mtu wangu. We ni msanii uko sijui Garissa uko wapi, lakini unatamani ngoma zako zifanyiwe tao. Lakini unashindwa ni wapi juu ukipiga mahesabu accommodation sijui ulale kwa hoteli sijui ufanye nini, hiyo do ni mingi. Na we ni upcoming. Imagine hapa Modifier Music Africa unapata place ya kudozi. Ni sawa? Tuseme hujui videographer mgori, eh? Hapa hapa utapata videography services. Ukiwa kwa session yako pale kwa booth, mtu wangu, unarekodiwa. Yes, unaona kama safi hizo makataways nini, eh? The making of the audio nini nini zote tunazichapia hapa. Na on top of that, wewe tuseme ngoma yako inataka madansa wako hapa, tunakuchukulia madansa cream de la cream, yani the top. Unajua kuna TikTok dancers na kuna dancers. Mi nasema dancers ni sawa, lakini pia ukitaka hata hao wako na jina bado tuna wa access. Modifier Music Africa prices zake ni low mtu wangu, yani tukiongea hivi hata sijui labda kama imefika 5K. Hata unaweza kuta hiyo 5K labda ni video na audio labda. Mtu wangu, tuko hapa Rongai, call hii number, book mtu yangu. Angalia hii speaker hizi si ni zile mnaonaga Wasafi, eh? Mastering inafanywa imechill mtu wangu. Unataka nini msanii? Si unatafuta tu hiyo fare, unakuwa unafika hapa, una record, unalala, unaamka. Kama ngoma imekujazz, kama hujafeel manze, hujaandika kitu poa, unarudi kwa keja, unajilock tena unarudi. Ni hii place mtu wangu hapa. Alafu si tunakupatia psych bro, si tunakupatia psych, si kenye wewe unadai, si ndio? Modifier Music Africa, Ongata Rongai hapa Masai Mall tu, ukiwa kwa lami. Kwanza usiogope sijui na kuporwa sijui nini kwa barabara zi. Ukiwa tu kwa lami, tuko hapa. Kuja uchill na Madale wewe, acha mambo msanii.